Unajua hao wanataka waanze kuongea vitu zao, wanadhani hao ndio editors.
Jina naitwa Abubakar Wekesa nikiwa mfanyabiashara katika hii soko kubwa hii. Mimi nafurahi sana president wetu wa nchi ya Kenya ulituletea hapa mradi wa milioni 500. Hii mradi juzi juzi tu tumefanya election ya market management, na hii market management election hiyo imetuletea shida sana Mr. President. Kuko mtu kwa hii county anaitwa Mlati. Mlati huyu ndiye anasimamia mambo na soko. Yeye alihusika pakubwa sana huyu Mlati huyu. Alihusika pakubwa sana na nakwambia Mlati, nakwambia saa hizi hivi soko zenye wewe unafanya soko za kaunti hii, umefanya Kapkatenyi hata haileti ushuru. Saa hizi umeweka kichwa yako kwa soko kubwa. Mlati nakwambia wewe you don't qualify. Wewe Mlati uende wakuweke hata kwa hospitali huko ngoje mambo ya mochari. You don't qualify Mlati. Wewe ndio ulifanya soko hii mambo imeharibika sana. Ulituweka kamba kwa shingo. Na wewe you don't qualify, you are incompetent. Na sisi tunasema namna hivi kama watu wa soko kubwa, hiyo uchaguzi hatuamini, haikuwa sure, na tunataka hiyo uchaguzi haitarudia na kila mtu akuwe na watu yake.
Yes. Yes. Ikuwe. We don't want anybody to cheat anybody.
Tunasema namna hivi, tukirudia namna hivi, hiyo uchaguzi ilikuwa mbaya na hakuna mmoja yote mwenye alifikisha 50 plus 1, na tumesema namna hivyo.
I'm a Kenyan. Si mimi ni Mkenya. Sema.
Sasa mimi sitaki kusema mengi, niko na wenzangu, lakini tumesema hiyo uchaguzi ilikuwa mbaya na ilikuwa ni ya wizi, rigging yote ilikuwa hapo hivyo.
Tumesema kwamba huyu kijana apate kiti.
Mlati huyo ndiye anasimamia mambo na soko zote kaunti yote, Bungoma County as a whole. Mlati tumesema hatutaki mambo yako wewe Mlati.
Tumesema kwamba kama jana ni kazi ya soko ifanyike.
Mlati tunakulani kabisa wewe, uende mochari ukae huko ukingoja mambo ya mochari. Wewe ndio ulisababisha hii mambo hii, you don't qualify. You are not a leader. Hatutaki mambo mingi. Sisi tumesema umeleta shida sana kwa soko kubwa na hatutaki matters are in court na hatutaki mambo mingi tuongee.
Hivi majuzi tarehe 12 tulikuwa tumeenda kufanya selection ya viongozi wa soko, na wakati tunafika huko, mimi nikiwa aspirant mmoja, walichukua opponent wangu akaingia akapiga kura akamaliza. Vile walikuja kuita mimi, nilifika wakaniambia makaratasi imekwisha, ati wewe upige kura. Nikaona hiyo kura ni ya uchanja, na mpaka hata saa hii ndio tumeamua hatutaki tupikane, lakini tumeamua hii mambo iende kotini na koti iangalie makosa yenye litendeka siku hiyo na watusaidie ili sisi hii kura turudie. Tumekuwa saa hii tumeenda kwa ofisi na tumeshughulika na tumesema hata wananchi wenye walikuwa wanapiga kura, wale wenye walikuwa wangu wenye walisimamisha, nataka kumwambia ya kwamba tumetengeneza maneno hiyo, kama itawezekana mtakuja kupiga kura wakati sisi sasa koti itaamua kura ipikwe. Na ya pili, kama mimi mwenyewe aspirant sikupiga kura, kweli hiyo ni kura ya halali? Ya tatu, mimi kuna clusters mbili tulikuwa tumepewa ati unachukua cluster. Mimi nilichukua cluster nyingine ya service provider. Ni hiyo service provider waliona mimi niko na tena wakawacha kuiweka na tulikuwa nayo huko. Sasa mimi nauliza application yangu ya service provider pamoja na ile ingine nikiweka pamoja inaonyesha mimi ya kwamba hawa watu ya trade walikuwa na mambo na mimi, na ndio mimi nimesema mambo iende kotini, niende to reason huko, alafu tuone ukweli iko wapi. Ya tatu, public participation yenye sisi tulikuwa tunaambiwa wanakuja kufanyia hapa ndio watu wapige kura, hawakukuja. Hiyo ni kuonyesha walikuwa na mambo yao nyuma. Ingine, wakati tulikuwa huko walisema wako cooperative hawajapata majina, tukasema wakuja wafanye registration ya cooperative kwanza, na hawakukuja. Hiyo sasa ninasema ilikuwa mambo ya water admin.
Ndiye alisema anatuma mtu akuje, na bila hakukuja, tunataka haki hiyo itokee kotini na wakuje hata wafanye registration mpaka na watu ya cooperative ili tuende tupige kura. Ya ine, tuna clusters zenye tulikuwa tumesema wachukue, na vile tulifika huko hizo maclusters zote hawachaweka, wamepuni zingine tu wameweka, hata watu hawajui majina yenye wameweka, ati viatu sijui street viatu sijui nini. Sasa hiyo ikashinda hata sisi watu hawakuelewa kura inaenda namna gani.
Madhumuni yenu ni yapi saa hizi?
Madhumuni yetu vile tunasema hatukutaka tupishane huko, tulisema tukue sheria na sheria ichukue mkondo wake, ili hata wengine wale walikuwa wanahusika, kama hata madamu ya hapa atolewe tu hapa aende soko ngine. Yeye ndiye alikuwa ndani, alafu yeye ndiye alisimama hapa, hata makura vile yeye ndiye alikuwa anasaisha makura ya akiweka kwa sanduku ingine.
Mimi nilikuwa agent hiyo siku ya kura. Watu ambao walichaguliwa, kusema kweli, sijawahi ona kwa hii soko. Mambo yametendeka mengi, hata niliona mpaka wakiiba makaratasi mingi sana ya mambo mengi yalitendeka, yani waliiba kura kwa wingi, alafu wanajifanya wanakuwa wakali, na si hatukubaliane hiyo jambo. Watupatie pia si opposition, they will not rule alone. Si ati kwa ubaya, hata sisi tunataka equality. That is all. Na si kwa ubaya. Nashukuru kwa yote. Kwa tunataka hivi watu wenye wamechaguliwa ama turudie kura ikiwezekana, ama wachague opposition at least vitu ikuwe sawa, wasirule tu pamoja, watu moja kiburi imekuwa juu sana. At least opposition ikuwe hapo. Sijaridhika hata kidogo. In fact, a person like me, I saw everything. They stole. They stole. Siogopi chochote hilo. Mimi nasema wasikie penye wako waliiba kura. Waliiba na tujaridhika. Kuna wengine wenye walipewa pesa nini lazima, lakini wengi wao hatujaridhika, and that is true.
Tonisio Juma Were Sabuni, mimi ndio chairman wa hii soko, na mambo ambayo imeendelea katika hii kura sitaridhika nayo, na hiyo nimekataa. Na ukiona hii mrengo yenye inapiga kelele hii, si hata mrengo yangu, ni mrengo ya ile ya mrengo ya wisi hiyo. Na sisi jakuja hapa kutukanana ama kupikana, tumeita tu hapa hii media ili sisi tuseme maneno yetu. Tujakuja hapa mambo ya kutukanani, oh, mara nini na nini. Na kitu ambayo sisi kama viongozi wa hii soko ambayo tumeona, kwa sababu hii soko imekuwa na siasa mingi, tumesema kwa sababu hata mimi niko na watu wangu ambao walinipigia kura, na tukiendelea namna hivyo hii soko itasimama. Hii soko itakuwa na siasa mingi mpaka itaisha, hata kama tutapata kiongozi. Mtu mwenye anaongea hata inafaa tu anipike, lakini kuongea tu bure anasumbulikana tu. Sisi tumeita hapa media tuongee mambo yetu ya kuelimisha hii soko yetu. Sasa hii soko ambayo kelele iko kwa hii soko, hii soko haina kiongozi yoyote. Kama mimi nimekataa, kuanzia leo hii soko haina kiongozi, na mimi sitakubali na hiyo, hata penye mahali sicha saini chini. Na mimi nasema tu kwa wale watu ambao walisimamia hii kura na wakaiipa, Mungu atawaona. Lakini makubaliano ya hiyo kura hiyo naye hakuna, kwa sababu pia mimi nimepigia kura na watu wengi.
Sasa mnalaumu nani? Afisi ya trade ama mnalaumu nani hao?
Sisi katika hii tunalaumu ofisi ya trade.
Waziri, chifu ama
Tunalaumu katika nini, katika kuanzia hata waziri alisema anakuja kwa sababu ya kelele yenye iko kwa hii soko. Unanisikia? Na sisi tunalaumu ofisi ya trade kwa sababu ofisi ya trade ilianzia chini kutoka kwa madam market master mpaka huko juu ikiandaa mambo ya wisi. Na hiyo kitu cha kupaliana nayo kura za wisi hizo. Na hata wenye wanapiga kelele hao wajui mipango iko namna gani. Sisi ndio tunajua mipango, ndio tumeita media ikuje tuelezee mambo itakuwa namna gani. Lakini kelele ya chura haiwezi zuia ng'ombe kufanya nini?
the way forward mnataka aje?
Kunywa maji.
Mnataka aje the way forward?
Sisi mambo yenye mpango yenye tumeingilia hata hatuwezi kuja kuuliza hawa. Hawa tukiwauliza itakuwa fiti. Na ofisi ya trade ikitaka isaidie hii soko, ikitaka isaidie hii soko, ikuje kwa ground wawapatie viongozi ambao viongozi watu wenye wanawataka. Lakini hivi tutakuwa tu shida na shida mpaka mwisho.
Mimi kama chairman tutakuwa tuna shida, hata saa hatuna kiongozi.
Wao wako na shida zao. Mtu kuleta media huwezi jua anaongelea nini. Kila mtu ako na right yake. Wewe huwezi pinga mtu atijue huyu ameleta media. Huwezi pinga ba. Unaona?
Shida ni yeye anapinga
Anapinga.
Yeye
Nani mwenye anatoa chaki?